Haya basi, na katika meza ya michezo hivi leo mwenzangu Kennes Bwire yuko tayari kabisa kukueleza mengi yaliyojiri viwanjani. Kwako Kennes.
Shukran sana Mary. Katika viwanjani tunaanza na tenis ambapo Christine Galin ameshinda taji la ATP 500 Rio Open kwa kumshinda Golanka Maga kwa seti mbili za 7-6 na 7-5 katika mashindano ya Rio Open. Galin ambaye ni raia wa Chile sasa ameshinda mechi 9 baada ya kupata ushindi mkubwa mapema mwezi huu katika mashindano ya tenis ya Cordoba Open nchini Argentina. Galin sasa anashikilia nafasi ya 25 duniani na anatarajiwa kupanda hadi nafasi ya 18 hii leo. Kwingineko katika tenis, Marekani Opelka alimshinda Mjapan Yoshihito Nishioka kwa seti za 7-5, 6-7 na 6-2 na kunyakua ubingwa wa tenis ya ufukwe wa bahari Delray Beach Open. Opelka ni Mmarekani wa 4 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kushinda mashindano hayo ya Delray. Opelka alishinda taji lake la kwanza mwaka 2019 katika mashindano ya New York Open. Opelka na Nishioka walicheza mechi ya kwanza katika mchezo wa raundi 16 New York Open ambao Opelka aliibuka mshindi katika seti zote na anatarajiwa kupanda jedwali la ATP hadi nafasi ya 39 kutoka 54. Tuangalie masuala ya kabumbu. Katika soka, timu ya Bayern Munich ya Ujerumani imeendelea na matayarisho ya kucheza mpambano dhidi ya Chelsea katika mechi ya ligi ya mabingwa ya Ulaya kwenye awamu ya mtoano. Bayern Munich ambao wanaongoza ligi ya Bundesliga walianza mazoezi yao Jumatatu kwa kumwimbia wimbo wa heri ya kuzaliwa kocha wao Hansi Flick. Kiungo wakati wa klabu hiyo Javi Martinez amerejea mazoezini baada ya kujeruhiwa mwezi Desemba. Hii ni mara ya pili Bayern wanakutana na Chelsea tangu mwaka 2012. Timu hizo zilicheza fainali ya kombe la mabingwa ambao Chelsea iliibuka mshindi kwa mara ya kwanza. Bila shaka hapo kipute kitaputika. Barcelona watakuwa wageni wa Napoli ya Italia katika mkondo wa kwanza wa mechi za muondoano za klabu bingwa 16 baada ya kupata ushindi wa kufuatana mara tatu katika ligi ya La Liga. Napoli nayo imeimarika sana katika siku za hivi karibuni ikisajili ushindi wa kufuatana mara tatu na kuimarisha makali yao katika ligi ya Serie A na Coppa Italia. Kocha wa Barcelona Quique Setien amekuwa na wasiwasi wa kufutwa kazi Camp Nou baada ya matokeo mabaya katika wiki za kwanza za kuongoza klabu hiyo. Taarifa zinasema wachezaji wa Barcelona watakaguliwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona watakapowasili Naples leo Jumatatu. Katika mechi zingine hapo Jumatano wiki hii, Madrid watacheza na Manchester City huku Lyon wakicheza na Juventus. Ni hayo tu kwa leo katika michezo. Mary,